Kwa hiyo unarudi nyumbani unasema, baba, yani mimi yani kila nikijitahidi siwezi baba. Baba wewe mwenyewe unajua haikuwa dhamira yangu. Leo nilikuwa naangalia movie fulani inaitwa Rose ya wa Nigeria. Jioni tu hivi kabla sijatoka kama saa 9 hivi nilikuwa naangalia movie inaitwa Rose. Kitu ambacho nilikiona, kuna dada mmoja huyu anaitwa Rose alimuona kijana mmoja, yani ukijua, yani wanasema first sight nini? First love sight, what first? I don't know, mimi sijuage hivyo vitu sana. Lakini yule dada alikuwa yuko na mama yake anauza chakula hivi, kadada kabinti kamoja kapo hivi kadogo. Sasa anauza chakula hivi. Alitokea kijana mmoja mbele yake, alimuona yule dada alitetemeka mpaka kile chakula kikadondoka. Jinsi alivyompenda yule kijana. Hivi unategemea yule kijana angemfuata pale huyo dada? Nilitoka mapema sikuimaliza, sijui nini kiliendelea. Hivi yule dada alikuwa na uwezo wa kuzuia? Hata afanyaje alikuwa hana uwezo. Sasa angekuwa mlokole sasa, hapo amesha nani, jamaa ameshachukua mzigo, afu baadaye sasa dada sasa ndo anarudi nyumbani sasa, afu ndo anamkumbuka Yesu kwa sababu alishamsahau Yesu. Sasa ndo anamkumbuka Yesu. Sasa sio Yesu huyu wa kwangu mimi ninayemsema, huyo Yesu wa kilokole. Yule Yesu wa kilokole yule. Sasa ndio amemkumbuka yule Yesu wake wa kilokole. Anamwambia, mwanangu, umefanya nini? Mbona umezini? Baba. Baba, kwani wewe hukumuona yule kijana? Baba, tuongee tu ukweli baba, hukumuona? Yaani baba unisamehe. Mwanangu, ingia rehema, usali toba ngapi, alafu utoe na sadaka ya dhambi. Maana yanaongeaga hayo mapepo. Kesho yake anapeleka sadaka ya dhambi. Bible inasema umetengwa na Kristo, wewe utakaye kuhesabiwa haki kwa matendo ya sheria. Tena umeanguka katika hali ya neema. Anaendelea anasema hivi, maana sisi kwa Roho tunalitazamia tumaini la haki kwa njia ya imani. Haka ya rabasika. Sisi kwa njia ya Roho tunalitazamia. Sikiliza. Maana sisi kwa Roho tunalitazamia tumaini la haki kwa njia ya imani. Maana katika Kristo Yesu kutahiriwa hakufai neno wala kutokutahiriwa, bali imani itendayo kazi kwa upendo. Sikiliza haya maneno anayoyasema. Anaendelea anasema hivi, mlikuwa mkipiga mbio vizuri. Ni nani aliyewazuia msiitii kweli? Sasa anapozungumza mtu akiambiwa habari ya kutii kweli, anachukulia kana kwamba kutii kweli ile hali ya kutii sheria. No. Kutii kweli ni ile hali ya kuamini imani, umeokolewa katika imani, ndio kutii kweli. Sasa ukitoka katika kutii kweli, anasema mbona ulikuwa mnakimbia vizuri, ilikuwaje ukaacha kuitii kweli ukaanza kuamini hao wachungaji waongo wanaokuambia huwezi kuhesabiwa haki bila sheria? Ilikuwaje? Anaendelea anasema hivi, mstari wa 8 anasema kushawishi huku hakutoka kwake yeye aliyewaita ninyi kabisa. Mstari wa 9 anasema chachu kidogo uchashusha donge zima. Na nina matumaini kwenu katika Bwana ya kwamba hamtakuwa na nia ya namna nyingine, lakini yeye aliyewafadhaisha, sikiliza, lakini yeye aliyewafadhaisha atachukua hukumu yake awaye yote. Aliyewafadhaisha nini? Aliyewaambia habari ya Musa, aliyewaambia habari ya Torati, aliyewaambia kwamba huwezi kuhesabiwa haki bila Torati. Unajua Martin na nini wanasema nini? Wagalatia 5:19 imesema maana matendo ya mwili ni dhahiri, uasherati na nini. Akimaliza pale, maana hawa hawatauona ufalme wa Mungu. Kwa hiyo maana yake nini? Anasema usizini, kwa sababu uasherati, ukifanya uasherati hautaona ufalme wa Mungu. No, hamkusoma kuanzia huku Paulo alichokuwa anakisema. Twende polepole, tutafika mpaka hapo. Hata tukiishia kwenye hili swali tu leo linatosha, kwa sababu litakuwa limekomboa watu wengi. Anaendelea anasema hivi, nami ndugu zangu, ikiwa ninalihubiri habari ya kutahiriwa, kwa nini ningali naudhiwa? Paulo anasema ikiwa nahubiri sheria. Sasa huku kwenye 5 unatakiwa ujue alikuwa anaongea nini. Ikiwa nahubiri sheria, kwa nini bado ninaudhiwa?
Kwa nini anasema anaudhiwa? Kwa sababu hata yeye alikuwa anapata shida na Mafarisayo. Kama angekuwa anahubiri habari za Mafarisayo wasingemuudhi. Lakini kwa sababu alikuwa anaongea habari ambazo zinawapinga, ndio maana walikuwa wanamkera. Anasema hapo kwazo la msalaba limebatilika. Mstari wa 12, laiti hao wanaowatia mashaka wangalijikata nafsi zao. Mstari wa 13, sikiliza. Sikiliza mstari wa 13. Anasema maana ninyi I like this. Maana ninyi ndugu mliitwa mpate uhuru. Listen to this very clear. Maana ninyi ndugu mliitwa mpate uhuru, lakini anaweka sasa hilo angalizo. Lakini hilo sasa ni angalizo la Paulo analizungumza. Haina maana kwamba Mungu analiangalia hivyo Paulo alivyoliongea. Lakini haina maana pia tu ignore. Lakini anasemea tu. Anasema maana lakini uhuru wenu usiwe sababu ya kuufuata mwili. Sasa anazungumza Paulo hivyo. Uhuru wenu usiwe sababu, lakini wako huru. Yaani haibadilishi, yani Mungu amewahesabia uhuru. Hata kama wakiwa wamefuata mwili, still uhuru wao haubadiliki kwa sababu wamefuata mwili. Lakini pia isiwe sababu pia ya kufuata mwili. Kwa sababu ni it takes, ngoja nikwambie, inachukua imani na kukua. Mtu kuna nini kwa mfano? Kwa mfano kama mimi, labda unikute tu nakuwa tu mtu wa wanawake wa nini, au haiwezekani. Kwa nini? Kwa sababu kuna namna fulani nimekuwa, lakini kuna mtu mmoja leo nikimwambia kuhusu injili ya Yesu Kristo, na alikuwa amebanwa na torati ya Musa imemweka hapo kwenye kona, lakini ni mzinzi fulani wa nani. Baada ya hapo ya kumweleza hiyo injili ya Yesu Kristo, atakuwa mzinzi hujawahi kuona. Kwa nini? Kwa sababu hajakuwa tu, lakini kuna mahala atakuwa, atafika, atakuja kugundua kwamba hivi kumbe sio hivi, kumbe natakiwa tu niwe hivi, kumbe hivi vitu yani hize tu na nini na nini. Lakini hapo alipokuwa anafanya kote hakuna mtu anayemhukumu, wala huku akija akikaa vizuri hakuna mtu anayemhukumu. Kwa nini? Ni kweli ameitwa awe huru. Yaani uhuru wake hautabadilika. Hii biashara ya kusema kuna mtu mmoja, kuna pastor mmoja aliwahi kunipigia akaniambia, Pastor, unajua unachozungumza ni ukweli, lakini kwa nini kwanza usiwaambie kwamba inatakiwa wananinania kidogo, yani usiwaambie uhuru kabisa, yani uhuru wako unakuwa extreme, uhuru wako unakuwa extreme, ndio maana hata sisi wenzio tunashindwa kwenda na wewe vizuri hivyo, kwa sababu unauongea uhuru extreme. Nikasema no, ndivyo Mungu alivyoweka uhuru huko hivyo extreme. Yaani uhuru wa Mungu kauweka hivyo, haupimiki, hakuna anaweza kuupima. Yani huko hivyo ni uhuru, ni uhuru, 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 imeisha. Sasa hii mambo ya kuutafutia uhuru wa Mungu kuutengenezea kama unahitaji usaidiwe, hapana, tuzungumze hivyo ulivyo. Anayeuelewa uelewe, aende nao, auamini. Hamna kuambia wanafunzi huku unawaambia uhuru afu huku unawaweka kakongwa. Ndio wahubiri wengi wa neema sasa hivi ndio tunafanya hivyo. Ili tupendwe na watu. No, mimi sihitaji kupendwa na watu. Sihitaji mtu yoyote anipende, nahitaji tu Kristo afurahie ninachokifanya. Mtu akinipenda mimi inanisaidia nini? Nimpendeze mtu? No. Siwezi kumpendeza mtu. Yesu alivyoanza aliwapendeza watu na watu, alimpendeza Mungu na watu, Mungu na watu. Ila alipofika mahala alipofanya kazi ya Mungu, alipofanya tu kazi ya Mungu, kazi halisi ya Mungu, watu wote walimchukia. Ndio hichi kitu tunakifanya leo. Inabidi lazima tuongee uhuru wa Kristo ulivyo. Sikiliza, endelea kusema. Endelea kusema. Anasema hivi. Anasema hivi, maana ninyi ndugu mliitwa mpate uhuru, lakini uhuru wenu usiwe sababu ya kuufuata mwili, bali tumikianeni kwa upendo. Maana torati yote imetimilika katika neno moja, nalo ni hili, umpende jirani yako kama nafsi yako. Lakini mkiumana na kulana, angalieni msije mkaungilizana. Lakini hao watu wote wakiuana, wakifanya nini, wakilana, wakifanya nini, lakini hawa ni watu walioitwa kwenye uhuru, yani wameitwa na wameingia humo. Waefeso hapa, hebu nisome Waefeso afu narudi hapo Wagalatia. Waefeso nafikiri si ni 3. Hebu ngoja niione. Come on. Anyway, hebu ngoja tuachane nayo hiyo. Tuendelee tuna hii kwanza. Tuendelee na hii. Anasema mstari wa 16 anasema basi nasema Sasa sikiliza sasa vizuri. Ndugu yetu, sikiliza vizuri sasa. Kwenye hii ambayo ndio hapo ndio tunaanza kupata ile, yani bodi yangu bwana leo. Basi. Sikiliza, sikiliza. Basi nasema enendeni kwa Roho. Kuna namna unaenenda kwa Roho. Sasa kuna mtu mmoja anaweza kuniuliza, sasa pastor, naenenda vipi kwa Roho? Amini. Naenenda vipi kwa Roho? Amini. Amini nini? Kristo alizitangua dhambi, hazipo. That's the way to walk in the spirit. Mtu akikwambia kutembea kwa Roho ni namna ya kujikana, kutembea, no, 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 muongo. Kutembea katika Roho ni kuamini kazi ya msalaba. Walk in the spirit. Unaamini kazi ya msalaba. Kazi ya msalaba imefanya nini? Imetangua dhambi. Ukishatangua dhambi nini kinatokea? Hichi hapa. Basi enendeni katika Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili maana yake nini? Maana yake nini hii? Kwamba ukitembea katika Roho, sheria zote za mwili zinakuwa haziko juu yako. Na tamaa zake zote za mwili haziwezi kukupata. Tamaa ya mwili, tamaa ya sheria inataka nini? Tamaa ya sheria inataka ikuhukumu wewe kuwa ni mdhambi. Tamaa ya sheria inataka ikuhukumu wewe kwamba wewe ni mkosa, uwawe, usipate haki zako. Lakini kwa sababu umetembea katika Roho, katika namna ya kuamini, hakuna namna tena tamaa ya mwili ile ikakupata. Kwa nini? Kwa sababu uko juu ya hivyo. Sikiliza hapo mbele anachokisema. Sikiliza hapo mbele anachokisema. Anasema kwa sababu mwili utamani ukishindana na roho, na roho ikishindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayoyataka. That's true. Mstari wa 18 tunapoelekea kwenye 19 anasema hivi, lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Unasikia nilichokuwa nakisema? Ukiongozwa kwa Roho hauko chini ya sheria. Sheria ndio inayosema uasherati. Sheria ndio inayosema uchafu. Sheria ndio inayosema ufisadi. Sheria ndio inayosema ugomvi. Sheria ndio inayosema wivu. Sheria ndio inayosema hasira. Sheria ndio inayosema fitina. Sheria ndio inayosema faraka. Sheria ndio inayosema uzushi, fitina. Sheria ndio inayosema usuda. Sheria ndio inayosema ulevi. Sheria ndio inayosema ulafi na mambo yote yanayofanana na hayo. Lakini ukiwa haupo chini ya sheria, sheria haiwezi kukuambia wewe. Kwenye Warumi inasema maana sheria inawahusu hao walio chini ya sheria. Sasa wewe hauko kwenye sheria. Kwa hiyo haiwezi, huwezi. Sikiliza sasa mstari wa 18 na usoma sasa. Anasema lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria, basi matendo ya mwili ni dhahiri. Sasa ndio anakuelezea sasa matendo ya mwili ni dhahiri. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukikaa kwenye mwili, haya matendo ni dhahiri. Na hizi sheria ziko dhahiri hivi, lazima utahukumiwa nazo. Kwa nini? Kwa sababu umekaa kwenye mwili. Na kwa sababu umekaa kwenye mwili, haya yote yatakuhusu. Hautakuwa pardoned. Yaani hautaweza kuachiwa na hizo sheria. Kwa sababu sheria gani inakuachia? Ngoja. Ngoja nikusomee kitu fulani amazing. Warumi 8. Hebu tuisome leo. Tusome leo Warumi 8 uione. Warumi 8:1. Anasema hivi. Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Kwa nini? Anaposema hakuna hukumu ya adhabu, maana yake nini? Maana yake ni kwamba walistahili adhabu. Walistahili adhabu. Lakini hakuna hukumu ya adhabu. Walistahili adhabu. Na ukumbuke nimetoka kusema kwamba tunaposoma Warumi 8:1 hapa, maana yake inatokea kwenye Warumi 7. Ukisoma huko Warumi 7, huyu jamaa amejikuta ni mdhambi hujai kuona. Lakini kwa sababu ya Yesu Kristo hakuna hukumu ya adhabu kwake. Lakini ni mdhambi, mshenzi tu, mwasherati mmoja tu, hana maana yoyote. Ila lakini kwa sababu ya Kristo. Nikusomea hapa juu yake kidogo, mstari wa 25. Namshukuru Mungu kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Basi kama ni hivyo, okay, tuanze kusoma kwenye 24, anasema ole wangu maskini mimi. Kwa nini? Nina dhambi. Ni mdhambi kutokana na hivi vitu ambavyo nimesoma kwenye 7 huku. Ole wangu maskini mimi, ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Maana unapozungumza habari ya mwili wa mauti, maana yake ni kwamba ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa dhambi?
Yaani maana yake ni nani? Ni nani atakayeniokoa na Wagalatia 5:19? I'm talking to someone here. Nimeongea sana, nimeongea sana. Nimeongea sana. Too much. Ni nani atakayeniokoa na Wagalatia 5:19? Maana mambo yote ya Wagalatia 5:19 ni mambo ya mwili ambayo yako dhahiri. Mimi uzinzi ndio wa kwangu, wivu ndio wa kwangu, hasira ndio ya kwangu, uasherati ndio usiseme. Sasa ni nani atakayeniokoa na huu mwili? Kwa sababu mimi kila wakati nimekwambia hapa ni movie nimeiangalia inaitwa Rose. Yule dada alipomuona yule kijana, kila kitu kilidondoka. Kwa nini? Ile nguvu ya hali ya mwili iliinuka juu. Ni nani atakayeniokoa na huu mwili wa mauti? Ndio anasema huyu mtu. Na bahati mbaya zaidi ni Paulo ndio alikuwa anasema haya maneno. Ni nani atakayeniokoa na huu mwili wa mauti? Sikiliza alichokisema. Namshukuru Mungu kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Basi kama ni hivyo, mimi mwenyewe kwa akili zangu naitumikia sheria ya Mungu, bali kwa mwili wangu sheria ya dhambi. Yaani kwa mwili wangu dhambi zimejaa, ila kwa akili zangu, akili inanipa kuamini. Ndio maana nimesema ukitembea katika roho, manake katika akili unaamini katika akili kwamba wewe ni mwenye haki. Come on guys, wewe ni mwenye haki kwenye akili. Kwenye akili zangu natumikia sheria ya Mungu, ila katika mwili wangu natumikia sheria ya dhambi. Kwa hiyo ukinikuta niko kwenye uzinzi, achana mimi. Ni mwili wangu ndio unatumikia hicho, ila akili zangu katikati ya uzinzi huo ni mwenye haki. Pastor, unataka watu wafanye uzinzi? Wewe ndio unayesema. Ila nataka watu walio kwenye uzinzi asiwahukumu mtu yoyote, kwa sababu Kristo ndio alivyotaka. Msiwe mahakimu juu ya hakimu mwingine. Jaji ameshatoa hukumu, amemaliza. Hukumu yake ni haki. Anasema kwa kupigwa kwangu wote wamepona. Imetosha. Acheni basi mambo mengine. Sasa kwa nini kwa kupigwa kwake wote wamepona afu wewe unataka kuwahukumu? Ole wangu maskini mimi. Ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Mstari wa 25. Namshukuru Mungu kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Basi kama ni hivyo, mimi mwenyewe kwa akili zangu naitumikia sheria ya Mungu, bali kwa mwili wangu sheria ya dhambi. Sasa hapo amemaliza. Anakuja sasa anagonga kwenye 8:1. Sasa basi kwa nini? Kwa sababu kwa akili zangu natumikia sheria ya Mungu, kwa mwili wangu ni sheria ya dhambi. Basi sasa hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo. Walio katika Kristo maana yake nini? Ambao kwenye akili zao wana sheria ya Mungu. Kwa nini hakuna hukumu ya adhabu kwa wale walio katika nani, katika nani? Kwa sababu gani? Mstari wa pili anasema kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu umeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Ha. Kwa hiyo sio kwamba nilikuwa sistahili kuhukumiwa, nastahili kuhukumiwa, ila nimeachiwa huru kwa mujibu wa sheria tena. Sheria hiyo hiyo ilikuwa inataka kunihukumu ya Mungu, ambayo ni sheria ya dhambi na mauti, ilikuwa inasema huyu ni mzinzi, huyu ni mfisadi, huyu ni nini, kwa mujibu wa Wagalatia 5:19. Ila kuna sheria nyingine konki zaidi, ambayo hiyo sheria iko ndani ya Kristo. Hiyo inaitwa sheria ya Roho wa uzima. Karabosika. Sheria ya Roho wa uzima. Hiyo imeniachia huru. Inasema kwa mujibu wa sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu, mahakama inakuachia huru dhidi ya makosa yako yote uliyohesabiwa kwa mujibu wa sheria ya dhambi na mauti. Hivyo uko huru kuanzia leo. Koti imeisha. Sasa nani mwingine ndio anakuja kuweza? Ni nani atakayehukumia adhabu? Ni nani? Bwana akiwa upande wetu, ni nani atakayekuwa kinyume chetu? Wagalatia 5:19. No way. Paulo alikuwa hataki kumhukumu mtu. Hebu turudi kwa Wagalatia, tumalize hiyo. Muda umeisha. Turudi kwa Wagalatia. Yaani nasikia ule wimbo ule wa Chibonge, ule unaitwa Chibonge, Chibonge. Yaani unaimba ndani yangu.
Unaitwaje wimbo? Hakuna kama wewe Bwana, hakuna. Hebu studio nitafutie wimbo, nikimaliza hapa ndo nataka nicheze wewe wimbo. Chibonge. Anaitwa Chibonge ndio jamaa anaitwa. Hebu anaitwa nani? Kibonge sio ya Yesu sio.
Kibonge wa Yesu.
Yuko kijana mmoja wa Mbeya sio yule.
Kibonge wa Yesu.
Niliwahi kumuona Top TV hapa siku moja. Kama wewe Bwana. Sasa ukisikiliza ule wimbo ndio unasikia haya maneno yanasemwa humo. Unajua, yeah, guys, injili ya Yesu Kristo ni injili kamili. Injili yenye majibu yetu yote. Studio Morogoro tunakwenda mpaka dakika 20. Tunakwenda mpaka dakika 20. Lazima tuweke vizuri. Tumechelewa kuanza. Dakika tulianza dakika 20 au dakika 10, 12? 15. 15. Tutazifidia hizo dakika 15.